Na tunao wanahabari wetu ambao wamekita kambi katika maeneo mbalimbali. Namuona Steven Shitera yuko hapa na vilevile kabisa Gatete Njoroge, watakuwa wanatujumuika nasi kutueleza tu ni vipi ambavyo Krismasi inasherekewa katika maeneo mbalimbali. Lakini kwanza kabisa tuanze na Shitera ambaye yuko katika maeneo ya Kayole ambapo Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na vilevile kabisa Inspector General wa polisi Joseph Boinnet wako katika eneo hilo kusherehekea Krismasi pamoja na maafisa wa polisi katika eneo hilo. Shitera, kunaendelea vipi na Krismasi hii kwa kikosi cha polisi kimepelekwa vipi na Boinnet pamoja na Matiang'i?
Bila shaka Hassan Mugambi, asante sana. Tunakujia moja kwa moja kutoka kituo cha polisi cha Kayole, na kumbuka kwamba siku ya leo ni siku ya Krismasi. Wakristo na Wakenya wa tabaka mbalimbali wamejitosa maeneo tofauti tofauti kusherehekea sikukuu hii ya Krismasi. Kuna wale ambao wameelekea mashambani kujiunga na jamaa zao kusherehekea sikukuu hii. Kuna wale ambao wamejitosa kwa maeneo ya burudani pia kujipa raha kusherehekea sikukuu hii. Naye Waziri Fred Matiang'i pamoja na Inspector Generali wa polisi Joseph Boinnet wamejiunga na maafisa wa ulinda usalama katika eneo hili angalau pia kujumuika pamoja na kusherehekea sikukuu hii ya Krismasi. Tayari Waziri Matiang'i ameshafika katika kituo hiki cha polisi cha Kayole. Inspector Generali Joseph Boinnet pia ako hapa na maafisa tofauti tofauti wa tabaka mbalimbali pia wako eneo hili. Kwa hivyo ukiangalia nyuma yangu pia tu utaona tu wamealika pia wenyeji wa eneo hili kusherehekea sikukuu pamoja na wao, na nitaongea tu na mama mmoja hapa ambaye ni mwenyekiti wa kina mama eneo hili, atuelezee tu labda ni vipi wanasherehekea sikukuu, mbona wamejiunga pamoja na maafisa wa usalama kusherehekea sikukuu. Tuelezee tu kwa majina, alafu utatueleza unajihisi vipi leo hii siku ya tarehe 25.
Kwa majina naitwa Nyambula Kamau, mi ndio msimamishi wa Mama Embakasi Central yote. Kwa leo najihisi nikiwa na furaha kubwa sana nikiwa pamoja na maofficers wetu wakiongozwa na OCPD wetu, OCS wetu. Hakika inamaanisha ukiona sisi wananchi tuko huku, inamaanisha kuko na uhusiano mzuri katikati yetu na mapolisi na wananchi. So na nikiwa nimesimamia mheshimiwa wetu hayuko karibu, lakini amenituma kama msimamishi wa mama kumsimamia. Sisi hapa Embakasi Central tumeamua tukukaa pamoja, na ndiposa unaona wananchi wamejitolea kukuja kuwa pamoja na maofisa wetu, na ndio tuongee vile hata security mahali iko mbaya kidogo tu tuweze kuirekebisha. Hakika juu tukiangalia Embakasi Central yetu katika history ya baadaye, history ya 2015, history ya 2016, early 2017, Embakasi Central imechange. Kwa hivyo kushikana sisi na maofisa wetu na viongozi wale tuko eneo hii ya Embakasi Central tukiongozwa na mheshimiwa wetu Meja Donk, hakika security imekuwa mzuri na crime imeenda chini.
Labda uwepo wa waziri wa usalama na Inspector Generali wa polisi katika eneo hili la Kayole inamaanisha nini?
Inamaanisha furaha kubwa sana kwa sababu leo ni siku ya tarehe 25 wamechagua kuja Kayole. Tunajihisi tukiwa tu watu wa maana na watu wameheshimika kuwa na Honorable CS wetu na hawa wakubwa wetu wa wote nini wa nao ni ya polisi.
Bila shaka Hassan, umejisikilia mwenyewe, wenyeji wanajumuika pamoja na polisi katika eneo hili la Kayole, kituo cha polisi cha Kayole, wanatangamana ili kuhakikisha kwamba masuala ya usalama yamejadiliwa licha ya kwamba ni sikukuu ya Krismasi. Hapo baadaye pia wataweza kujumuika pamoja kusherehekea sikukuu hii ya Krismasi. Uwepo wa waziri wa usalama hapa na Inspector Generali bila shaka wataangazia masuala tofauti kwa sababu siku za hivi punde kumeshuhudiwa utovu wa usalama maeneo tofauti tofauti nchini. Bila shaka ni swala ambalo wataliguzia na kuhakikishia Kenya usalama kwa ujumla. Kutoka kwangu katika eneo hili la Kayole na kurudisha moja kwa moja kwako Hassan, na bila shaka niwatakie watazamaji wetu Krismasi na sherehe za kufana.